Mgombeaji wa urais nchini Uganda Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine ametiwa mbaroni akifanya kampeni wilayani Luuka. Wine anayewania kwa tiketi ya chama cha National Unity Platform ametiwa mbaroni kwa madai ya kukiuka masharti ya kukabili COVID-19 wakati huu wa kampeni. Mbunge huyo wa Kyadondo Mashariki alishtumiwa na polisi kwa kuandaa mkutano wa kampeni wenye zaidi ya watu 200, idadi iliyowekwa na tume ya uchaguzi, na kufikia alasiri ya Jumatano tarehe 18 Novemba alikuwa anazuiwa katika kituo kimoja cha polisi. Mwanasiasa huyo ambaye pia ni mwanamuziki analenga kumbwaga Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari tarehe 14 mwaka 2021. Licha ya masharti yaliyowekwa ya kukabili COVID-19, pande zote zinazofanya kampeni, upande wa Rais Museveni mwenye umri wa miaka 76 na upande wa Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38, zimeonekana zikiandaa mikutano mikubwa mikubwa yenye watu zaidi ya idadi ya 200 iliyopendekezwa, japo nguvu zaidi za vitengo vya usalama zimeonekana kutumika dhidi ya upinzani. Kwingineko, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imesema kuwa sasa nchi hiyo imetokomeza kabisa ugonjwa wa Ebola baada ya siku zaidi ya 40 bila kuripotiwa kwa kisa chochote cha maambukizi. Mlipuko wa hivi karibuni kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ulikuwa watatu katika kipindi cha miaka miwili, lakini chanjo na tiba zilizobuniwa wakati wa majanga yaliyotangulia sasa hivi zinatoa matumaini kwa wagonjwa. Tangu mwaka 2018, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekabiliwa na milipuko ya ugonjwa wa Ebola ikifuatana. Wakati nchi hiyo ilionekana kushinda mlipuko mashariki ya nchi mwanzoni mwa mwezi Juni, wagonjwa kadhaa walipatikana kuugua ugonjwa huo katika eneo la Mbandaka, watu 130 wakiambukizwa ugonjwa huo huku 55 kati yao wakifariki. Zaidi ya watu 2000 wamekufa kutokana na ugonjwa huo katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri kwa zaidi ya miaka miwili. Huo ulikuwa mlipuko wa pili mkubwa zaidi duniani. Mlipuko mkubwa na mgumu zaidi wa ugonjwa huo ulitokea baina ya mwaka 2014 na 2016 magharibi ya Afrika katika mataifa ya Guinea, Liberia na Sierra Leone, watu zaidi ya 11,000 wakiaga dunia. Hatimaye Marekani inatarajia kupunguza idadi ya wanajeshi wake nchini Afghanistan hadi 2500 mnamo mwezi Januari mwaka 2021. Kaimu waziri mpya wa ulinzi Christopher Miller amesema karibu wanajeshi 2000 wataondolewa nchini Afghanistan ifikapo Januari tarehe 15 na wengine 500 wataondoka Iraq na watabaki wanajeshi 2500 tu kwa kila nchi.
By January 15th, 2021, our forces, their size in Afghanistan will be 2,500 troops. Our force size in Iraq will also be 2,500 by that same date.
Shughuli hiyo ya kuondoa wanajeshi hao katika nchi hizo mbili itafanyika wakati Rais Donald Trump aliyeshindwa katika uchaguzi wa urais wa Novemba tarehe 3 na Joe Biden kutoka chama cha Democratic atakabidhi madaraka mnamo Januari 20. Wakati huo huo, jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO imeonya dhidi ya Marekani kuondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.